Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi ameyasema wakati akijibu maswali bungeni jijini Dodoma.
Linatakiwa lijengwe ukuta kwa upande wa Nungwi limekidhi vigezo na lina kila sababu ya kufanya hivyo, na ndiyo maana tumeanza kufanya utafiti, na ndiyo maana viongozi wa SMZ na SMT wameshafika pale, na ndiyo maana tumeshaliombea bajeti kwa ajili ya kulifanyia kazi, na ndio maana kwa sababu tumeona athari ya kwamba pale pana kila sababu ya kusaidiwa. Mimi nimwambie tu Mheshimiwa Simai kwamba kutokana na vigezo hivyo tulivyovitaja, eneo lile lina kila sababu ya kushughulikiwa na kusaidiwa na kufanyiwa kazi kama ambavyo serikali imeliahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwahakikishie wananchi wa jimbo la Nungwi, niwaambie kwamba athari ya kuingia maji ya chumvi kwenye mitaa ama kwenye makazi ya wananchi, hii jambo niwaambie linaenda kuondoka, na ukuta ambao wanalalamikia unakwenda kujengwa. Na kwa nini utajengwa? Kwa sababu kwanza serikali imeguswa na jambo lile, lakini utakwenda kujengwa kwa sababu tayari tumeshaanza kujenga kuta kama hizi. Tumejenga kule Pemba Sepwese na tumeanza kujenga kule Mtwara Mikindani. Maana yake na Nungwi tunakwenda kujenga ukuta huu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hamisi ametoa rai kwa wananchi kuacha kufanya shughuli zinazoharibu mazingira ya visiwa.
Kubwa ambayo tumeamua sasa tuanze kuifanya ni kuhakikisha kwamba tunarejesha mazingira yaliyoharibika kutokana na maji ya chumvi kwenye maeneo ya visiwa. Na moja miongoni mwa maeneo ambayo tumeshataka kuyapa kipaumbele ni eneo la hichi kisiwa cha Mtambwe Mkuu. Kubwa tunataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba na yeye aendelee kutusaidia kusema na wananchi. Shughuli hizi zinazoendelea za kibinadamu zisiendelee kuviathiri visiwa vyetu. Shughuli za utalii, shughuli za uvuvi, shughuli nyingine za ulimaji wa mwani zione namna ambavyo zinatunza na kuhifadhi mazingira haya. Lakini kwa upande wa kisiwa cha Mtambwe Mkuu tunakwenda kurekebisha ili kuondosha athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, Alex Sona, ZBC.